Na huhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika Bongo5 Habari, na hapa nakuletea habari kuhusiana na ishu ya Mheshimiwa Mbowe Lissu ambao wamedaiwa kurejeshwa Dar es Salaam kwa ulinzi wa polisi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimethibitisha kuachiwa huru na kurudishwa jijini Dar es Salaam viongozi wake akiwamo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kwa ulinzi wa polisi. Mbali na Mbowe na viongozi wengine waliorudishwa Dar es Salaam ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara Tundu Lissu aliyefika nyumbani kwake Tegeta asubuhi kwa kusindikizwa na askari polisi. Leo Jumanne Agosti 13, katika akaunti yake ya X zamani Twitter, mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki, uenezi wa mambo ya nje wa Chadema John Mrema ameandika viongozi wakuu wa Chadema Freeman Mbowe, Tundu Lissu, John Mnyika, John Pambalu wamerejeshwa Dar es Salaam na polisi na wamejidhamini wenyewe. Kuna taarifa baadhi ya viongozi wa Bavicha, Baraza la Vijana Chadema, kuendeleza kushikiliwa na jeshi la polisi Mbeya. Tutatoa taarifa baadaye, ameandika John Mrema. Viongozi hao ni wachache kati ya kundi la wanachama 520 waliokamatwa na polisi kwa madai ya kukiuka zuio la kutofanyika kwa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani inayosherehekewa Agosti 12 ya kila mwaka. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 Habari. Na huhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika Bongo5 Habari, na hapa nakuletea habari kuhusiana na ishu ya Mheshimiwa Mbowe Lissu ambao wamedaiwa kurejeshwa Dar es Salaam kwa ulinzi wa polisi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimethibitisha kuachiwa huru na kurudishwa jijini Dar es Salaam viongozi wake akiwamo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kwa ulinzi wa polisi. Mbali na Mbowe na viongozi wengine waliorudishwa Dar es Salaam ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara Tundu Lissu aliyefika nyumbani kwake Tegeta asubuhi kwa kusindikizwa na askari polisi. Leo Jumanne Agosti 13, katika akaunti yake ya X zamani Twitter, mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki, uenezi wa mambo ya nje wa Chadema John Mrema ameandika viongozi wakuu wa Chadema Freeman Mbowe, Tundu Lissu, John Mnyika, John Pambalu wamerejeshwa Dar es Salaam na polisi na wamejidhamini wenyewe. Kuna taarifa baadhi ya viongozi wa Bavicha, Baraza la Vijana Chadema, kuendeleza kushikiliwa na jeshi la polisi Mbeya. Tutatoa taarifa baadaye, ameandika John Mrema. Viongozi hao ni wachache kati ya kundi la wanachama 520 waliokamatwa na polisi kwa madai ya kukiuka zuio la kutofanyika kwa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani inayosherehekewa Agosti 12 ya kila mwaka. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 Habari. Na huhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika Bongo5 Habari, na hapa nakuletea habari kuhusiana na ishu ya Mheshimiwa Mbowe Lissu ambao wamedaiwa kurejeshwa Dar es Salaam kwa ulinzi wa polisi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimethibitisha kuachiwa huru na kurudishwa jijini Dar es Salaam viongozi wake akiwamo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kwa ulinzi wa polisi. Mbali na Mbowe na viongozi wengine waliorudishwa Dar es Salaam ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara Tundu Lissu aliyefika nyumbani kwake Tegeta asubuhi kwa kusindikizwa na askari polisi. Leo Jumanne Agosti 13, katika akaunti yake ya X zamani Twitter, mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki, uenezi wa mambo ya nje wa Chadema John Mrema ameandika viongozi wakuu wa Chadema Freeman Mbowe, Tundu Lissu, John Mnyika, John Pambalu wamerejeshwa Dar es Salaam na polisi na wamejidhamini wenyewe. Kuna taarifa baadhi ya viongozi wa Bavicha, Baraza la Vijana Chadema, kuendeleza kushikiliwa na jeshi la polisi Mbeya. Tutatoa taarifa baadaye, ameandika John Mrema. Viongozi hao ni wachache kati ya kundi la wanachama 520 waliokamatwa na polisi kwa madai ya kukiuka zuio la kutofanyika kwa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani inayosherehekewa Agosti 12 ya kila mwaka. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 Habari.